Za kwako.
Nzuri.
Nipe habari.
Nakuona tu. Umekuja kuanzia saa ngapi hapa?
Muda sio mrefu hapa sasa nawaza maji yenyewe yanatoka kama hayataki yani. Kama yameitwa.
Jamani kweli Mama Samia tuangalie. Kwa jinsi haya maji yanavyotoka tutajaza saa ngapi?
Kijiji hichi. Mambo mengine yako stage ya juu, lakini kuhusu masuala ya maendeleo hamna kabisa, shoga yangu.
Hakuna.
Ngoja niweke ndoo muda huu maji yafanye kuingia ingia kidogo. Sijui nitapata saa ngapi? Kaa shoga, kaa.
Ngoja mimi niendelee kusubiri maana
Hatuna jinsi.
hatuna jinsi.
Kukaa kusubiria tu hapa.
Ningekaa na wewe maana hapo naona dumu sio ni la kwako.
Naanza mwenyewe asije akanikuta sasa tena mtaa na masekeseke yake tena shoga yangu. Mtakwambia umekalia dumu langu mie sijui na nini. Nataka hayo mambo.
Ni kweli shoga yangu. Sio kabananga. Haya bana, ndio hivyo. Haina jinsi, inatubidi tu tusubirie maana sio kwa maji yanavyotoka shoga yangu.
Hapa tu nikae. Unavyojua mimi mwenyewe kimdomo, akija na mdomo tunadomoleshana hapa.
Subiri tu.
Sasa nitafanya nini shoga yangu?
Ni kweli. Ni kweli.
Hapa ni kukaa tu kutulia.
Sawa.
Salama. Salama shoga.
Kwema lakini. Kwema.
Wema.
Kulikoni? Si tupo tu.
Na majanga haya unataka kuonekana, unataka kutekwa shoga yangu.
Majanga yapi tena? Kwani una
Kwani wewe uko potea? Yaani yote hayo uyajui.
Hapana, ndio kwanza nasikia. Yaani tukupe upea. Shoga Mama Lulu mpatie huyo.
Nianzie wapi shoga yangu?
Anzia hapo hapo.
Watoto wanatekwa, watoto wanapotea, yaani nyumba kama 4 sasa hivi.
We.
Watoto washapotea.
Sister. Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Safi, naendeleaje?
Mimi niko poa. Unaitwa nani?
Naitwa Shailuna.
Shairuna.
Naitwa nani?
Okay, jina zuri. Naitwa Yusuf.
Nice name pia.
Okay. Unatokea wapi?
Huku juu.
Ah. Okay. Ndio unakoelekea? Ah, okay. Ah, acha nisipoteze muda. Sawa. Lakini mimi kuna jambo moja ningependa kukwambia.
Jambo gani?
Kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuona unapita kwenye hii barabara. Unaenda hivi unarudi, sio mara yangu ya kwanza kukuona.
Mbona mimi sijawahi kuona?
Mimi nakuona na nakufahamu.
Unaona nikiwa naenda wapi sasa?
Kwa kwenye naona kila sababu ya kusifiwa.
Asante.
Sawa. Ila nisipoteze muda. Kikweli nimetokea kukupenda.
Ah.
Yeah.
Nashukuru, lakini samahani.
Nimetokea kukupenda. Yeah.
Nina mtu.
Okay.
Wewe vipi? Umetumwa au?
Hapana.
Sasa wewe umeniuliza si nimekuambia nina mtu au?
Nakupenda. Sikia basi.
Brother, nisikie. Nina mtu na ninampenda pia kama unavyompenda wewe wako kwako.
Nakupenda.
Ninampenda pia na mimi wa kwangu. Kwa hiyo nina mtu. Jeshi.
Sikia basi. Sawa. Unajua wewe ni mwanamke fulani.
Hapa kwanza. Kaa hapa. Maana niweke na hii simu hapa jamani. Nini shida?
Mwanangu shoga yangu, mwanangu shoga yangu, mimi
Imekuwaje? Mwanao kafanya nini? Maana sikuelewi mwanako kafanya nini?
pale tulivyoachana pale bombani. Nafika nyumbani simkuti mwanangu. Ndo nawaza au ni ile story mlionipa mwanangu jamani.
Kwani nini shida?
Jamani mwanangu, jamani mwanangu. Pale tulivyoachana bombani pale. Nimefika nyumbani sijamkuta mwanangu.
Inakuwaje sasa shogangu? Yaani, kwa hiyo sasa tunafanya nini? Cha kukushauri ni kitu hichi kimoja. Mguu wako, mguu wangu, twende wapi? Kwa balozi.
Twende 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 shoga yangu, twende mwanangu jamani mimi mwanangu.
Twende, twende. Huku ni huku kwa balozi yani.
Nachanganyikiwa mimi.
Subiri, subiri. Hodi.
Jamani mwanangu mimi.
Nani?
Hodi.
Mwanangu mwanangu.
Ah, vipi?
Safi balozi, shikamoo.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Ehe, mbona huyo shida nini tena? Mwanangu amefanyaje? Ah, tulia basi, ukifika kwa balozi unatakiwa ukae serious, sawa eh? Mama nani? Nyamaza kwanza. Sawa? Shemeji, tulia kwanza. Ehe, wana shida gani?
Mwambie tu akuelezee maana mwenye simuelewi kabisa.
Hebu nielezee kwanza.
Yaani analia ingawa kanipata.
Unasikia, tusipoteze muda. Sasa unalia alafu twende.
Yaani
Balozi.
Ehe, vipi?
Iko hivi.
Ehe.
Huyu katika tulikuwa tumeenda kuchota maji.
Ehe.
Sasa tukawa tumempa nini? Nani?
Nini? Ah, usilie, msilie, msilie. Yaani tulieni kabisa. Mko serikalini, mko sehemu salama kabisa. Kwa hiyo msiwaze, elezea tu. Maana huyo ameshashindwa kujielezea. Twende.
Yaani iko hivi.
Mhm.
Huyu mtoto wake hajulikani alipo na mtoto wake anavyosema madai yake amemwacha wapi?
Ehe.
Amemwacha nyumbani.
Mhm.
Anafika anatoka kisimani, anatua maji, anamuita mwanae, hamuoni.
Ha? Bwana, mtoto ni wa umri gani?
Miaka 3 hivi.
3. Anaitwa nani?
Anaitwa Nice.
Ah, ni wa kike?
Wa kike ndio.
Basi haina shida. Sasa kitu cha kufanya ni kitu kimoja. Unasikia shemeji? Kitu cha kufanya ni kitu kimoja.
Tulia tulia mama, hapa ndo tumeshafika, ni kwa balozi huyu.
Ehe, safi sana. Kwa hiyo moja kwa moja, yani msiwaze kabisa. Hii kitu imeshafika serikalini. Mimi nitalishughulikia, lakini namna ya kushughulikia tayari mimi sasa hivi ni mzee, si ndio? Sasa kitu cha kufanya, nipe hela mimi ninaajiri vijana waende kumtafuta mtoto wenu. Hii
jamani balozi, naomba nisaidie balozi, nimpate mwanangu mimi.
sasa mimi nitawezaje? Mimi nitawezaje kwenda kunanili?
Tulia tulia, yani kikubwa anachotaka ni hela.
Nitawezaje kwenda kutafuta? Ndio hivyo, ndio kitu ambacho tunachowaambia ndio hivyo. Tafuteni 100,000 mniletee. Hapo mtaani kwetu kuna vijana wengi tu, tunaweza kaajiri wakaenda kutafuta. Hiyo kazi ni kitu kidogo, msiwaze kabisa, msiogope.
Asa balozi, hiyo hela yote hiyo 100,000 kweli kwa ukiangalia kwa sasa hivi alivyochanganyikiwa hivi anaipata wapi?
Mhm. Nyie nende basi kufanyeni kitu kimoja. Mimi nitaongea na vijana wangu, nende katafuteni 80,000 tu inatosha. 80,000 inatosha, nendeni, mimi najua mtapata. Kwa sababu mtoto kabisa lazima mtapata. Nendeni mkatafute mkajiandae. Mnanikuta hapa, nendeni haraka.
Sawa, haina shida, ngoja tukajaribu maana.
Ah, sawa. Nendeni.
Wewe, unaenda wapi? Hebu rudi hapa.
Hmm?
Rudi. Wapi?
Naenda kutembea.
Kutembea. Miguu tu kuitembeza, kuacha hapa haya nyumbani ya matumizi. Wewe unadhani huyo mwanao anakula nini? Kazi tu wanawake baba, sio watoto, sio kina mama. Wazee waliokuzidi umri umo tu.
Ah, we mwanamke we vipi wewe?
Wewe rudi hapa, rudi hapa. Vipi? Vipi imekuwaje? Kwani siongee? Tena baba ulivyo huko baba Msukuma ni kuongea tu Kisukuma na Wasukuma wenzao. Unadhani hizo taarifa sizipati?
Wewe mbona unahisi mambo ambayo sio we mwanamke wewe vipi?
Wewe rudi. Rudi, nahisi mambo gani? Hebu rudi.
Niache bwana niende.
Wewe, hebu rudi hapa kwanza.
We vipi wewe?
Wewe, we baba wewe.
Eh.
Na kile kibinti na kuona nacho siku hizi mnapita pita tu eti. Mnaitana nini sijui familia? Familia gani mfuatane huko kwani Usukumani huko?
Wewe hebu niache niende mwanamke vipi?
We, sijamaliza kuongea wewe. Mbona siku hizi umekuwa na kiburi halafu?
Mbona unahisi mambo ambayo sio wewe?
Nahisi mambo gani ambayo sio eh?
Ah ah.
Mambo gani?
Niache ni
Kwanza niambie unaenda wapi? Unaenda wapi?
Ah, wewe mwanamke hebu niache bwana.
Unaenda wapi wewe? Unaenda wapi?
Ah.
Subiri niangalie.
Asubuhi asubuhi tunaanza kuharibiana siku.
Hebu inuka wewe mwanaume. Wanaume wengine wewe, siku tunaharibiana wapi?
Ah, wanawake wengine mkoje?
Takuvuruga, takuvurugua.
Yaani asubuhi hii yani tunaanza kuharibiana siku.
Sasa nenda.
Wewe niache bwana.
Nenda. Nakuja, nenda. Sawa baba, nenda.
Wewe.
Nakuja.
Ni asubuhi tunaanza kuharibiana siku.
Utanikuta huko sasa, nikukute umesimama na hivyo vyanamke vyako wewe.
Wanawake wengine mkoje?
Wewe.
Nakuja, tangulia huko ujue nipo, tangulia nipo, ulipo nipo.
We mwanamke vipi? Choma ndani.
Wewe sikia nikwambie nichome, utachoma wewe na mwanamke wako nitawakuta huko.
Choma ndani, we vipi?
Subiri nakuja, ona huyu mshenzi. Mshenzi wa tabia kabisa huyu mwanaume. Na ngoja nimfuatilie huko huko anakoenda, namfuata na mimi huko.
Halo? Hello? Halo? Yeah, nimeshafika hapa na kusubiri. Usichelewe basi. Haya.
Wow.
Wow.
Habari za kwako?
Safi.
Unaendeleaje?
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri.
Karibu.
Asante. Ehe, habari za maisha nasemaje?
Safi tu, sijui upande wako.
Ah, mimi niko poa.
Kitambo.
Ah, sio ndio hivyo majukumu mengi, si unajua siku hizi.
Wewe tena.
Mimi mtu wa harakati sana alafu niko hivyo. Niambie.
Safi tu. Nimekukumbuka.
Unikumbuka na nimeona tu simu yako ya kwanza tu kasema, huyu Doris leo ana nini?
Maana naona uko busy sana mpaka hata umenisahau kabisa.
Ah, majukumu mengi, majukumu mengi. Unaona kwa sababu mara nyingi nikiwa pale ofisini, nikitoka kidogo tu mambo hayaendi. Kwa hiyo lazima tu nihakikishe narudi ofisini mara nyingi. Hata penyewe unaona nimetoka saizi. Pale nimetoka saizi ofisini. Hata sijatulia. Maana kuna mfanyakazi mmoja pale hajafanya kazi vizuri, ripoti haiko sawa. Kwa hiyo nikabidi tu hata weekend nikaingia kuingia kazini.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Wazima.
Wazima, karibu.
Lazima
Niwahudumie kinywaji gani jamani?
mimi naomba Malta.
Mimi Grand Malta hapo mkazo ya baridi makubwa.
Mimi nipe maji. Ya baridi. Yeah. Nipe story.
Kwa unakunywa maji?
Ah, sasa unajua mimi vinywaji siku hizi vinanisumbua sana.
Naomba maji makubwa ya baridi.
Kwa hiyo maana hata nikinywa zangu maji hivi najisikia vizuri, alafu pia nimetoka na kula. Kwa hiyo nisema tena kunywa vinywaji ambavyo vinasababisha gesi na kwa nasikia vizuri.
Si umesema umetoka ofisini wewe.
Yes, unajua ni ofisini pale pale kwa tunakula pale pale. Au unataka au kwa unaniambiaje? Hivyo siku zote.
Nataka tukale.
Unataka tukale? Ah, wakati mwingine sema si unajua nimekuja tu kwa sababu nimesikia sauti simu yako ndio maana nimekuja.
Na nilijua tu lazima ukatae, maana kila ninachokwambia wewe unapinga.
Hamna bana. Mbona mara nyingi siku ile ya kwanza ulishia kunalikaka nyumbani kwako. Si nilifika nikala siku ile. Siku ile nilifika nikala. Kwa hiyo ni issue ya kawaida sana.
Haya bana.
Nipe story.
Mimi nina mapya basi.
Haona mapya.
Sina hata mapya.
Niambie mrembo. Maana wewe siku hizi yani siku hizi sikuelewi. Siku hizi sikuelewi kabisa. Siku hizi sikuelewi kabisa. He? Nipe mchongo sasa. Maana nimeona umenipigia simu nikajua kuna mchongo wa hela.
Ndio haraka haraka hivyo.
Unajua mimi napendaga hela sana kwa vitu vyote. Napenda sana hela mimi.
Kwa hiyo hakuna kingine unachokipenda zaidi ya hela.
Ah, yani hela ndo cha kwanza. Yani akitoka Mungu. Sawa. Yani katika maisha siku zote akitoka Mungu, akitoka mzazi wako, anayefuata ni hela.
Alafu baada ya
Alafu na baada ya hela sasa nakuja marafiki. Kwa sababu marafiki wanaweza kusaliti lakini pesa ikusaliti. Yeah. Pesa ukiwa nao unafanya chochote unachotaka ukitaka. Ila marafiki ukiwa nao wengi watakusaliti. Yeah.
Haya bwana.
Eh.
Ila kuna marafiki na kuna rafiki special.
Kuna rafiki?
Kuna marafiki na rafiki special.
Marafiki, sawa? Marafiki afu kuna mtu special. Yeah, sasa ndio hivyo. Kwa marafiki ni wengi, unaweza kuwa na wengi lakini una watu wachache ambao ikitokea una shida wanaweza kukusaidia. Umeona? Sasa hao watu inabidi kila unakuwa nao mara nyingi.
Kwa Mimi sipo kwenye special.
Unaweza, inategemea kama wewe wewe unachukuliaje mimi na mimi nakuchukuliaje. Ndio inasababisha kwa mtu anakuwa special.
Unajua Tambi, sikia nikwambie. Naona kama siku hizi unajaribu kuniweka pembeni. Toka nikwambie, yaani toka niwe mwazi kwako kukuelezea hisia zangu, naona kabisa unajitahidi kunisogeza pembeni. Yaani kadri mimi ninavyotamani kuzidi kuwa karibu yako ndio unazidi kuniweka pembeni. Kwa nini?
Unajua ziko sababu nyingi. Unajua mimi ni mtu wa majukumu sana sana sana. Alafu nachofia kwangu, sawa, ni kuongeza kwenye mzigo ambao hautaweza kuenda kwa sababu umeona, inaweza katokea mimi mfano trip zangu nyingi nasafiri sana. Umeona, mara niko Kagera, nipo wapi, nipo wapi. Sasa je, unaweza kuvumilia mimi nikaishi nikawa na mambo yangu nazunguka hivyo ukabaki nyumbani? Sana mwanaume wa ovyo.
Yaani unavyoongea Tambi ni as if kwamba mimi sikufahamu. Ingawa tunafahamiana toka kitambo sana. Kazi zako zote, shughuli zako zote nazifahamu. Hasa nawezaje kushindwa kuvumilia, yani kwamba ndo nishindwe kuwa na wewe kwa sababu hiyo?
Hata kama
Hapana. Nilijitahidi nikakuelezea hisia zangu, lakini naona umejitahidi kuzipuuzia kabisa.
kwa kweli
Hem, tafadhali. Nimechoka kusubiria.
naelewa ombi lako, umeniambia, naelewa. Lakini kusema ukweli na majukumu mengi. Majukumu mengi sana. Nikisema niongeze na la kwako. Sema sasa hivi kama hapa, sasa hivi hapa inabidi niende kwenye kikao. Haya, muda gani napata kuwa na wewe? Utasikia mtu anasema tu siku zote unasema nini, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Hapana.
Kwa hiyo ndio maana mimi nafikiria ni bora tu nifanye shughuli zangu.
Sikia Tambi.
Niambie.
Kama nilivyokuambia kwamba mishe zako zote, harakati zako zote mimi nazifahamu. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa eti nikaanza kukulaumu labda
Unaweza ukavumilia shida zangu, tabia zangu, unaweza ukavumilia.
naomba basi unisikilize. Nisikilize basi.
Mimi nakusikiliza.
Kukuvumilia naweza. Yaani nipo tayari kwa lolote lile. Kikubwa tu wewe ukubali kupokea upendo wangu.
Uko tayari? Wewe unajua una mambo mengi sana, mambo mengi sana. Mbali sana kuongea hivyo kwa
Na mambo mengi kivipi?
lakini nashukuru kwa sababu mimi nilikuwa najua ni issue ya msingi sana, lakini kama issue kama hiyo
Kwa hiyo unaiona sio issue ya msingi.
sio ya msingi sana kwa sababu ungeniambia hata kwenye simu kama vipi majibu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, tumezungumza sana, nashukuru sana kunialika siku ya leo. Mambo ni mengi, sio unajua
Naomba usiendelee kunipuuza Tambi, nateseka mwenzio, naumia. Hebu fikiria ungekuwa ni wewe.
unateseka. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa, nimekuelewa, kumbe nimegundua sasa hivi uko serious na jambo lako, umeona? Ila nachoomba unipe tena muda mwingine niki bili, ni shilingi ngapi?
Naomba bili yangu 3,500.
3500. Kwa ndio hivyo, yani nitakufikiria wakati mwingine.
Tambi!
Nitakufikiria kwa sababu bado tuna muda mrefu wa kuishi. Kwa hiyo nitakusubiria kwa sababu
Kila siku kwa unasema utanifikiria. Toka uanze kusema unanifikiria mpaka lini Tambi? Kwani usinifanyie basi hivyo tafadhali.
nimekuelewa. Si unajua nimekuelewa sana. Umezungumza nimekuelewa. Kwa hiyo acha niondoke kwanza. Alafu nitarejea siku nyingine, sawa?
Tambi, umenielewa kwamba umeupokea upendo wangu ama?
Mimi nimekuelewa ulivyosema, si unanihitaji, si nini. Mimi nimekuelewa. Kwa nachokuomba kitu kimoja tu, vumilia, nitakujibu wakati mwingine.
Tambi, niendelee kuvumilia mpaka lini? Usinifanyie hivyo nakuomba.
Vumilia, vumilia tu. Siku ziko nyingi, nitakujibu tu. Nitakujibu sawa?
Nimeshavumilia toka lini Tambi? Sasa Tambi.
Mimi mbona nielewe tu, nielewe. Nitakujibu. Sawa? Nielewe. Cheni tutabaki nayo, sawa?
Anadhani hichi ndo ninachohitaji.
Shoga yangu, twende tu, yani tutasaidiwa tu, wala hata sio.
Ehe, mmerudi eh?
Tumerudi balozi.
Karibuni. Mlisema mtoto ni wa kike?
Asante. Wa kike ndio.
Ah, wa kike. Sawa.
Ehe, mmekuja na hela?
Hii hela hii hapa tumekuja nayo.
Imetimia?
Ndiyo imetimia.
Shilingi ngapi?
80, si ulisema 80.
Vizuri, vizuri kabisa. Ngoja nihakikishe.
Haya.
Unajua hapa mtaani kwangu kuna hao vijana tunataka tuwaajiri. Ah, vizuri kabisa. Kwenye hapa moja kwa moja msihofu kabisa, mtoto atapatikana, sawa eh?
Balozi, naomba
Sawa.
Yaani usijali kabisa.
nisaidie mimi mwanangu apatikane.
Yaani leo kabisa, leo yani vijana na waajiri sasa hivi, muda sio mrefu.
Yaani tunaomba
Sawa eh? Kwenye nendeni moja kwa moja mtampata mtoto wenu. Napiga simu sasa hivi serikalini.
sawa balozi.
Sawa?
Nashukuru sana balozi.
Haya, inuka inuka inuka.
Haya, nendeni kwa amani.
Yaani balozi tufanyie, yaani tufanyie hivyo mtoto apatikane.
Msiogope kabisa. Si mnaniamini?
Si unajua uchungu wa mwana.
Si mnaniamini?
Ndiyo tunakuamini.
Mimi ndo kiongozi wenu. Kwa hiyo msiogope kabisa, msihofu chochote.
Haya sawa, haina shida.
Haya, mtampata mtoto wenu.
Haya basi tufanyie hivyo balozi.
Sawa sawa, usiogope kabisa.
Haya.
Ah.